Asante sana Mr. Speaker. Mr. Speaker, ni uchungu sana sisi kama mimi nimepakana na watu wa Nyanza, Wajaluo ni mashemeji wangu na tunapendana na tumepea Raila Odinga msichana wetu na amemlinda mzuri. Ni uchungu sana venye Kimu anasema atutuombee wale watu pole, na watu wetu wa Sondu wameuawa, hakuna mtu amewapigia pole. Hiyo haiwezekani. Kwani wamepata ajali, walikuwa na travel wakagongana na magari huko, waligongana na magari wakufe. Kwani wale wanakufa Sondu si watu, wale wa Kericho ndio watu. Mwache kutubeba ujinga bwana. Wajaluo wakikufa hawapigii pole, Wakikuyu na Wanandi wakikufa atutuombe pole. Useless shenzi, kufeni. Ala, pana kutuletea ujinga hii Kenya kila wakati. Wakufe. Mr. Speaker, naweza ongea hivyo na nitoke niende. Hiyo ni time yangu. Wakufe. Hapana kuleta ujinga kila wakati hapa. Ati Mkikuyu akikufa tupige pole. Munanda Mjaluo akikufa ati huyo ni kasia. Kikuyu kufeni kabisa. Nani aliwatuma huko na nini? Kwani gari mlikuwa mnaenda safari kagongana na rela ingine mkakufa? Kufeni. Cha kuleta ujinga. Mr. Speaker, unajua leo ilikuwa Mashujaa Day. Na Mashujaa Day mimi najua wakati Mashujaa Day inafika ni kukumbusha wananchi Kenya ilipata mwaka gani uhuru. Ni nani walipigana na wakafika wapi na mzungu alienda wapi? Rigathi Gachagua anajiitanga Mau Mau. Leo hajataja mtu mmoja mwenye alipigana naye kuonyeshana yeye ni zuzu. Hakutaja mtu mmoja wa Mau Mau na aliongea dakika moja, maneno ilimuishia. William Samoei Ruto badala ya kuja atuambie Kenya ilipata uhuru mwaka gani, yeye anakuja kutuambia mambo ya NHIF, mambo sijui utatibiwa, sijui maisha yako ni ya maana. Kwani wale ameua kwa maandamano maisha yao si ya maana? Bwana, tuache kupimana wazimu. Kumbe tumeshajua Raila Odinga akiwa kwa Mashujaa Day ndio inachangamkanga, na amepeleka watu wa kiwanja ndogo ile, watu wanajaa, watu 1,000 wamejaa. Ruto angekuwa rais angeleta, Uhuru Kenyatta alikuwa analeta Nyayo, Kasarani, Uhuru Park, viwanja kubwa kubwa, ili ionekane ya kwamba president ako na sherehe. Ukiangalia hiyo kitu imekuwa tuna mgeni mmoja peke yake kutoka hapa Ghana. Ni Ghana ama wapi? Angola. Angola peke yake. Ati sasa Mashujaa Day imeisha. Mimi nataka niambie Ruto na Gachagua, amjui historia ya Kenya hata dakika moja. Raila Odinga angekuwa hapo, angepeana details zote ili mtoto mwenye amezaliwa leo ajue wazungu walienda mwaka gani, nani walipambana wakaenda na walitumia mbinu gani. Na saa hii tunapigana na Mashujaa Day ya pili itakuja hii Kenya ya kufukuza ngozi nyeusi. Mtu kutoka Mount Kenya na Rift Valley anapigana mtu wa Nyanza. Huyo mtu lazima tufukuze yeye kwa serikali. Hiyo ni lazima, hata kama itachukua miaka 40 ataenda. Mada ya mwisho nikimalizia, ati Raila Odinga na Uhuru na William Samoei Ruto wanatembea na Wakenya wanakufa njaa. Enda ushago ukule. Kwenda ushago. Raila Odinga anatembea na pesa yake, Mr. Speaker. Ruto ndiye anatembea na pesa yetu. Raila Odinga aliuza manifesto yake na Wakenya hawakusikia. Baba, enda China hata mara 100 kwa siku. Hiyo ni pesa yako. Hiyo ni yako ya mfuko yako. Hiyo ni jasho yako. Mtu asikutishe. Ruto anaenda China, anaenda wapi, anaenda wapi? Nothing is gaining. Hakuna kitu analeta kwa meza. Kazi yake ni kurandaranda tu. Ati tukiongea Subaru imefika. Tukiongea wanabunduku wamefika. Tukiongea sijui tunatishiwa. Tutaongea mpaka dakika ya mwisho. Tutasimama na Azimio mpaka dakika ya mwisho. Tutasimama na Wakenya wale wanakufa njaa, wale wanahangaika. Unakuta mtu anakuja kutetea hapa Sakaja, ati Sakaja ni mchapakazi, ati mimi ni spana boy wa Sakaja, na mama yake analala njaa nyumbani. Uko na akili mzuri? Uko na akili mzuri?
Unakuja kusema ati mimi niko upande wa serikali, na zile longu ulipiga nazo kura ndio uko nazo. Tuache kupimana bangi, Mr. Speaker. Venye mmoja amesema hii bunge la mwananchi wa Jacaranda, nikimalizia Speaker, inakuanga uchungu. Saa zile tunaenda maandamano, DCI ikitumwa hapa Jacaranda, hawatumangi Ruto atumi hapa DCI akisema ati kuna mtu wangu wa UDA. Anatuma kama hii bunge ni Azimio. Kwa hivyo tutaweka rules, wana wa UDA watengeneze bunge yao. Hii bunge ni Azimio. Hii bunge ni Azimio. Hii bunge ni Azimio. Summarize. Naongea nikirudia Speaker, hata kama ni yangu. Hii bunge Ruto anajua ni Azimio. Hii bunge si ya UDA. Ukitaka kusifu Ruto, tengeneza bunge na mama yako. Nimemaliza.